Naitwa Benito Mwapinga, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Temeke. Leo nimewaita waandishi wa habari kwa ajili ya kuhabarisha umma wa Tanzania juu ya kutekwa kwa viongozi wetu wa wilaya ya Temeke pamoja na mwanachama wetu mmoja ndugu Frank Mbise. Tukio hilo la kutekwa viongozi wetu limetokea mnamo siku ya jana tarehe 18 katika maeneo ya Buza kanisani. Vijana wetu waliotekwa ni pamoja na kiongozi wa Chadema wilaya ya Temeke ambaye ni katibu wa wilaya ndugu Jacob Mlai, pamoja na mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Temeke ndugu Deodedes Soka, na mwisho ni mwanachama wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kata ya Buza ambaye anaitwa kwa majina anaitwa Frank Mbise. Kwa taarifa tulizonazo, viongozi wetu hawa wote waliokuwa wakimkusudia kumtafuta mara nyingi ni Deodedes Soka ambaye kwa siku ya jana alikuwa nyumbani kwake mpaka mnamo saa 6 mchana, ambapo baada ya hapo alimpigia simu kiongozi wake wa kata, kiongozi wa vijana wa kata ya Buza, na kumwambia kwamba mimi nategemea kutoka hapa, lakini nitatoka nikiwa nimeongozana na katibu wangu wa wilaya Jacob Mlai. Alipotoka alimpigia simu kiongozi wake wa wilaya, waliongozana wakaenda sehemu moja ambapo ni Buza kanisani walipo bodaboda. Kwa taarifa tulizonazo kwamba Soka mwaka jana aliibiwa pikipiki yake na akawa ametoa taarifa hiyo kituo cha polisi Chang'ombe. Inasemekana kwamba jana Soka alipigiwa simu na askari kutoka kituo cha Chang'ombe akiambiwa kwamba kuna pikipiki zimekamatwa kwenye kituo cha polisi, kwa hiyo aende yeye na yule kijana ambaye alikuwa ni dereva wake wakaweze kuitambua pikipiki yao. Soka ilibidi aende eneo la kijiwe ambacho anashinda yule kijana wake aliyekuwa akiendesha pikipiki. Kwa hiyo akamchukua na katibu wake wa wilaya wakaenda pale kumuona yule kijana. Kwa taarifa tulizonazo kutoka pale kwa vyanzo kwamba Soka na yule kijana wakiwa na katibu waliondoka pale wakiwa wameongozana, na baada ya hapo, baada ya masaa yasiyozidi mawili, simu zao zilikuwa wote watatu hazipatikani. Mpaka hivi sasa tunavyoongea, simu za watu hawa hazipatikani na hatujui wako wapi, wakiwa ni viongozi wa chama chetu wilaya ya Temeke. Nimewaita waandishi wa habari kuwajulisha ndugu wa Tanzania na kwa jeshi la polisi, jeshi ambalo lina dhamana ya kulinda usalama wa mali zetu pamoja na uhai wa wananchi wake. Tunatambua kama ni viongozi wa chama ambao nyinyi kila siku mmekuwa mkiwasiliana nao na mkiwahitaji mmekuwa mkiwapigia simu na wakija hapo. Iweje wafike wakati muwaite kimya kimya bila kututaarifu viongozi wakuu wa chama, na mwisho wa siku waonekane hawapatikani tena? Wakati huo tukija kuuliza kwenu, tunaambiwa hawajafika huko. Wito wetu jeshi la polisi, mimi kama mwenyekiti wa wilaya, tunaomba kama mnawashikilia hawa vijana muwatoe, mtuambie makosa yao, muwapeleke mahakamani, tutakuja kuwadhamini. Hofu yetu, tumekuwa tukiwa na hofu kila siku kwa sababu kijana wetu Deodedes Soka amekuwa akitafutwa muda mwingi sana na jeshi la polisi. Tuna historia ya kukamatwa zaidi ya mara tatu kwa Soka kimya kimya. Mwezi wa kwanza jeshi la polisi la idara ya bandarini walifika nyumbani kwake saa 10 za usiku, wakaenda kumchukua kimya kimya bila kwa taarifa ya viongozi wa chama, na akiwa huyu mtu ni kiongozi wa chama. Hivyo tuna wasiwasi sana na jeshi la polisi juu ya utendaji wake kazi, juu ya namna ya kushughulikia ishu zinazohusu viongozi wa Chadema.
Tumekuwa tukikamatwa bila kufata utaratibu, na hili linatuaminisha kwamba uwezekano ni mkubwa kwamba jeshi la polisi mmeamua kutumia milango ya nyuma na kuwashikilia hawa watu. Tunaomba mujulishe umma ni wapi mnao, na kama mnao mtuambie makosa yao. Ndugu waandishi wa habari, tuliopo hapa wote ni viongozi wa chama, ambapo kila siku tumewapa ilani jeshi la polisi, wakituhitaji watupigie simu, tutakwenda. Hakuna wakati ambapo tulikosa kuwapa ushirikiano pindi wanavyotuita, lakini kwa sasa wameanza kututia mashaka namna wanavyofanya kazi zao. Hivyo tunaomba sana mtuambie katibu wetu wa wilaya Jacob Mlai yuko wapi. Tunaomba mtuambie mwenyekiti wetu wa vijana Deodatus Soka yuko wapi. Tunaomba mtuambie mwanachama wetu wa kata ya Buza Frank Mbisa yuko wapi. Tunaomba tusiwepo na visingizio, kwa sababu nyinyi ndio jeshi la polisi ambao wenye dhamana ya kulinda usalama wetu. Hatuna mtu mwingine wa kumwambia haya ila ni jeshi la polisi. Bado tunaendelea kufuatilia taarifa zingine. Kuna taarifa ambazo tunaendelea kutumiwa hapa. Wakati ukifika tutautoa, tutaweka wazi. Kuna mawasiliano yanaendelea yakitumia namba ya Soka. Tunaamini wanaofanya haya mawasiliano wana malengo yao. Sisi tunaendelea kufuatilia. Taarifa zaidi zitakuja, tutawaletea. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa wilaya natoa wito kwa jeshi la polisi watuambie vijana wetu wako wapi. Wao pekee ndio wenye dhamana ya jambo hili. Hakuna chombo kingine chenye dhamana ya kuwalinda Watanzania na mali zao. Ni jeshi la polisi ndio tumelipa dhamana ya kulinda mali zetu na uhai wetu. Hatutahitaji visingizio katika jambo hili. Tunawapa siku 3 watuambie watu hawa wako wapi. Wasipotuambia, tutakuja kwa namna nyingine katika wilaya ya Temeke. Ni wakati sasa wa jeshi la polisi kutambua kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiko vizuri na kinahitaji kuheshimiwa na kinahitaji thamani kwa watu wake ndani ya wilaya ya Temeke. Nilikwisha sema hatuhitaji kuona viongozi wetu wakikamatwa kama kuku. Hatuhitaji kuona viongozi wangu wakikamatwa kama mzobe mzobe wasiokuwa na address. Viongozi wangu wote wa wilaya ya Temeke wana address yao. Polisi anayekwenda kumvizia kiongozi wa chama na kumkamata, huyo mimi namchukulia ni mhalifu kama wahalifu wengine, na malengo yake si mazuri. Niwaambie jeshi la polisi, tumekuwa na ushirikiano na nyinyi katika wilaya ya Temeke. Haya mnayoyaanzisha sio lengo na dhumuni la wana Temeke na viongozi wangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Temeke. Tunahitaji kwa hali na mali viongozi wangu hawa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wapatikane. Ni jeshi la polisi ndio wenye uwezo wa kuja kutuambia hapa ukweli wa hawa vijana wetu, wakizingatia wiki iliyopita walikaa nao zaidi ya siku 3 wakiwa wamewahamisha katika mahabusu tofauti tofauti. Utafikiri ni majambazi, utafikiri ni magaidi, wakati hawa ni wanachama waliokuja kuwakamata kwenye ofisi yangu ya wilaya. Mwisho kabisa, tunaliomba sana jeshi la polisi, tunalihitaji jeshi la polisi lifanye kazi kwa weledi, Litimize sheria za nchi yetu, lifate kanuni na sheria zinazoliongoza jeshi la polisi, wazingatie PGO inayowaongoza wao katika ukamataji na katika utendaji wao wa kazi. Naombeni, tunawapa jeshi la polisi siku 3 watupe majibu juu ya vijana wetu walipo, na baada ya hapo tutakuja na namna tofauti ya kuwatafuta hawa vijana. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari, asanteni sana Watanzania wote kwa ujumla, asanteni sana wana wa Temeke. Naombeni sana tuungane katika wakati huu mgumu, katika nyakati hizi ngumu za kuwatafuta watu wetu, viongozi wetu wa chama. Tunajua mbeleni tuna kazi ngumu, lakini kwa sasa tunapaswa kushikamana kuhusu roho za hao watu wetu. Hakuna jambo muhimu na kubwa litakalokuja mbele yetu zaidi ya uhai wa hawa watu wetu watatu. Tunawahitaji kwa hali na mali, tunawahitaji wawe hai, tunawahitaji wawe maiti, yote tunawahitaji, ili mradi tujue hawa watu tumewapata, wawe hai wawe mfu. Tunaombeni sana, tunaombeni sana ndugu zangu wa Tanzania na wanachadema kwa ujumla, tuungane kwa pamoja. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari.